Hapo sawa, mambo swafi. Leo ndio ile siku.
Kabisa.
Kama kawa, show ni juu ya game. Majina ni Abiud Pararo.
Yes, burudani burudani wadau, karibuni tena ndani ya show bomba, show ambayo inakupatia burudani hapa hapa nchini Kenya manze. Kama kawaida, show ni juu ya game. Mimi ni wako Eric Cantona manze, au sio?
Hapo sawa. Friday Night Football inaanza saa hii.
Siende mbali.
Ndiyo sasa. Friday Night Football kama kawa, show ni juu ya game.
Kabisa kabisa.
Hapa hapa Triple P TV.
Hapa hapa ndani ya Triple P TV kila Friday saa 2:30 usiku manze, au sio?
Hapo kabisa.
Kabisa man. Repeat saa 7:30 mchana pia.
Ehe. Ndio hiyo sasa. Eriko, weekend mambo imefanyika.
Yes. Kabisa kabisa manze.
Kumekuwa na highlights, ma disappointment, kuna teams wamesherekea.
Kabisa man. Timu kubwa.
Wamesherekea au sio? Hii weekend watu wajalia sana.
Kabisa kabisa. Ah, watu wajalia.
Ehe.
Lakini kuna hiyo timu kubwa pale iliumiza watu sana.
Timu gani hiyo?
Timu ya kule Merseyside.
Merseyside, Everton ama Liverpool?
Liverpool ndo walishinda kidete.
Ah, Liverpool. Ah, lakini pia walipata na timu kubwa pia yao. So, hawakuumiza watu. Hawakuumiza watu 'cause ingekuwa ni against tuseme mid table tungesema sawa.
Yes.
Lakini unajua Liverpool ni title contenders, Chelsea pia ni title contenders. Na tusahau Chelsea ndio Club World Champions, au sio?
Contenders, okay. Yes. World champions. Yes.
Sasa tuwezi sema ilikuwa disappointment kwa mafans wa Liverpool. Lakini kwa world of football the best team won.
Yes. But pia ukiconsider Chelsea hawakuwa na important players pale. Kuna wenye walikuwa wamepigwa ma red card.
Alafu
Unaona defense, ukiangalia defense ilikuwa ni vijana wadogo bana, ambapo akina Isak hatukutarajia watazuia akina Isak.
Ni kweli, ni kweli. Kenye naweza sema na Liverpool, naweza sema ama player wa jajel. Na pia hii kitu tuseme Slot anajaribu, angejaribu pre-season.
Yes. Pre-season, yes, kabisa.
Sioni angejaribu kwa Premier League, kwa gani kama nini shaanza, ligi shaanza.
Kweli. Kweli. Kweli kweli.
Which naona before kuja ashikie momentum itakuwa noma.
Yes.
Kwa sababu timu zinaenda, timu zinaenda.
Timu zinaenda nao bado wanatafuta formula.
Ndo watafuta formula na naweza sema Liverpool this season.
Yes.
Liverpool this season, nikipeana prediction yangu, Liverpool this season watamaliza top 4 but hawatabeba.
Yes. Our baby. Mi pia hivyo nimeona, na hata pia juzi nilitafuta ni aje naweza bet wenye watashinda hii ligi.
Hawabebi. Kweli kweli.
Juu mimi si kupenda kwangu, lakini damu yananiambia bana, mwana Arsenal round hii.
Kweli.
Mwana Arsenal round hii.
Kweli.
Hawa jamaa, acha tuwacheki.
Inauma. Inauma. Arsenal inauma lakini roho safi.
Yes.
Arsenal mnabeba hii season.
Wanabeba man, roho safi.
Arsenal mnabeba. Yaani yenyu imekubali.
Kabisa. Squad iko kweli kweli.
Imeingiana kabisa. Unaona Odegaard aliumia lakini si ningekuwa ni Odegaard last season ama last season but one, ingekuwa jo hapo kuna shimo.
Ba ingekuwa la season ingekuwa kuna shimo, lakini saizi
Yaani watu wanaendelea. Yaani maisha ni kawaida. Yaani unaona tu hata Arteta venye anaisema anasema tu captain ameumia.
Eze iko hapo. Ameumia.
Lakini jo ni kama team B ni strong kama team A.
Yes. Kweli kweli kabisa.
So replacement wake hivyo hivyo.
Kumbuka vile vitu umesema tu, a season ago ama two season ago unapata Saka kiumia ilikuwa blunder.
Team kabisa.
Saliba pale nyuma ama Gabriel akiumia blunder.
Kabisa.
But tumeona wamecheza bila Saliba.
Wamecheza bila Saliba.
Kuna kijana huyu Mosquera alishikilia pale.
Pia Saka ndiye amerudi tu juzi.
Saka pia amerudi juzi, timu ilikuwa tu sawa.
Kweli kabisa.
So round hii Arteta amepata.
Arteta amepata. Arteta ajani yake tumeona kweli ni ya two coach.
Yes.
Yaani Arsenal imekuwa ikipanda hadi sasa hivi, yani tunasema Arsenal mali imefika ile maximum.
Kipanda tu. Kweli. Kweli. Yes.
So ni how tu kubeba na sasa ku maintain sasa kubeba, kubeba, kubeba.
Kweli juu. Alafu the important thing Arteta alimanage kufanya ni kuinstill ile winning mentality na discipline.
Na discipline.
Wale vijana pale, yani ile mindset yenye wako nayo pale top notch manze.
Mafans wa Arsenal, najua mnasikia raha sana tukipigia story mpaka wasema juu ya game, juu ya game jo wanatupigia, wanatuongelea.
Wewe umeamwaje leo?
Au sema jo asiyekubali kushindwa si mshindani.
Kweli kweli. Ka nzuri nzuri bwana.
Kweli kabisa, kaa nzuri nzuri. Hiyo maembe ni tamu, itabidi tu tuinunue na tuikule, au sio?
Kabisa bwana.
Hapo sawa. Kidogo tumeongelea injuries.
Ndio.
Naona pia City ile nayo itakuwa ni shimo.
City ndio Wanajaribu jaribu hapa na pale, lakini
Hiyo Rodri hiyo.
pale nao itakuwa noma sana.
Usisahau ile time alibeba Ballon d'Or, alibeba kama amekula injury, sio?
Ndio. Kweli.
Akata almost the whole season.
Almost the whole season, yes.
Na City waliumia sana.
Kabisa.
Na sasa unahesabu De Bruyne yuko, alafu ndio Rodri na amekula injury.
Pia ukiangalia Bernardo Silva pia form ile yake ile yenye ilikuwa tumemzoea nayo pia haiko pia sasa hivi.
Kabisa. Hii si ile City moja tumezoea.
Hii si ile si tumezoea.
City sasa ni kama ni kucheza tu kushinda, but si ile kudominate.
Kweli. Hata timu kama Brentford City, ukiangalia City ya kina De Bruyne, Brentford ilikuwa inakula bao 4 kuendelea.
Wangekimbiza mbaya. Kabisa kabisa.
Lakini jana wamepata ni bao moja tu wakakaza.
Na bao moja na after kushinda jo uliona hiyo relief. Yaani ilikuwa jo finally mazee firimbi.
Walikuwa wamekabwa ko.
Mbaya sana, mbaya sana. So City yenyewe kweli timu inarudi chini.
Kweli kweli kabisa, kweli kabisa.
City wamerudi chini.
Yes, kabisa kabisa kabisa.
Lakini at least hao tunaweza sema despite kurudi chini, Pep mentality yake naye ile ameweka tu ile moja ni haimata venye mnacheza.
Kweli.
Bora nyinyi mnipatie 3 points.
Bora tupate ushindi, points 3 mfukoni, tuendelee.
Na unajua hiyo 3 points ndio fanya team, ndio hiyo momentum ndio fanya team. A good example ni ka Leicester. Leicester kwanza kapoa.
Kweli kweli kabisa.
Na walienda wakabeba.
Hiyo sasa ndio unasema ile mindset ilikuwa tu ni ile ya oye bana jamaa, hii kitu tunaweza.
Kweli kabisa. Si tuende tushinde.
Twende nalo.
Tuende tushinde.
Twende tushinde.
3 points ni inamata.
Kabisa.
Wapige kelele ati sijui hatuna system, hatuna nini. Naona juzi kidogo Manchester pale kuna basi inatumia hiyo namba ya 343.
Yes.
Nikiwaambia kuna basi inatumia 343, nisema sasa tuwalete hapa nyumbani kidogo.
Yes.
Kuna 1963 za Kayole, sio?
Kayole, yeah, kabisa.
Kuna namba 8 ya Kibra.
Kabisa.
Octopizzo aliyeka fema sana, sio? Na kuna namba 9 ya Eastleigh.
Sana sana.
So kule Manchester pia kuna hiyo 343.
3. Yes.
Kuna caption waliweka hapo. Wakasema the only 343 that works in Manchester.
Gani?
Explainia mafans wetu hapa hiyo 343 inamaanisha nini na mbona hiyo basi ama hiyo kampuni waweke caption kama hiyo?
Yes. Cha kwanza 343 ni system ambayo Amorim anaitumia pale Manchester United. Unaona, na hiyo caption hiyo ni kwa kuenjoy tu. Unaona? Since wana believe hiyo system haifanyi kazi pale katika hiyo squad. Unaona? So ndio maana wanajaribu kuitroll, lakini Amorim anasema shida si system. Shida ni mindset.
Mindset kweli kabisa.
Unaona? So anasema hata pia kuna wenye wanaelewa elewa ball pia pale wanasema system si shida juu pia Ten Hag alikuwa pale na kuwa anacheza 3-4-3, alikuwa anacheza ni 4-2-3-1, si ndio?
Kweli kabisa, kweli kabisa.
So kuna wenye wanasema system si shida na kuna wenye wana believe kama au wenye wameandika hiyo caption hapo wana believe hiyo system haifai ma player.
Na pia Amorim kwa press conference yake on Friday tu ile last week kabla show ianze, alipeleka pale kwa press conference akaambia my system is not the problem.
Yes. Yes. Kabisa.
Naona problem ni mindset.
Mindset, yes.
So ni tuseme tu hiyo ni anaambia maplayer ndio wajitume ama nini?
Kabisa manze, maplayer manze lazima hapo pia analia leaders sana. Anasema kuna leaders wenye wako kukiwa tu na mushkil kidogo hivi pia wanazima.
Kweli. Kweli kabisa.
Unaona?
Kweli kabisa.
So analialia, alafu pia Sato sasa akishinda hiyo game, hiyo post conference akasema okay, actually ilikuwa ni post conference, yeah, post, yeah.
Post after game sasa.
After game alisema maplayer wake wanasikiza sana kenye mapundits wanasema.
Ah, kweli kweli. Nimesikia kitu hata nimeona Gary Neville amejibu. Gary Neville amejibu hapa akasema
Sa kama player wanasikiza kenye watu wanasema nje, hawafai kuwa hawafai kuwa hapo.
hafai kuwa hapo. Kweli, kweli, kweli.
Unaona? So changamoto ni mingi, changamoto ni mingi, lakini bado namwaminia Amorim.
Pande ya leaders nakubali. Pande ya leaders juu tukianza kuhesabu ma leaders wa Man U, former leaders au naye kwa world of football hakuna mtu awatambue.
Yes. Yeah. Hakuna kabisa.
Tukienda Cantona.
Roy Keane hapo.
Kone mwako sio?
Kweli.
Eric Cantona, Roy Keane, Beckham, Scholes,
Yes. Scholes. Kabisa. Na Rio Ferdinand, Vidic, walikuwa wengi pale.
Rio Ferdinand, Vidic, hata Gary Neville mwenyewe. Hey, mazee, yani wako endless.
Endless kabisa.
Sahii hii Squad ya Man U, leadership.
Hakuna bana, hakuna.
Maplayer ni wazuri, lakini sasa ule mwenye anawasukuma tu kidogo tulidhani Maguire atakuwa nayo, but kidogo naona nikaa imemhepa. I think alicriticiziwa sana hadi sama
Alienda deep sana yani.
alienda deep, sio?
Juu ile kelele pia.
Ilikuwa ni mob, na pia kongole kwake juu unaona hajai give up.
Hajai give up kweli kweli ali.
Cause ingekuwa ni mwingine ingekuwa sha walk away akasema, "Eh, we, hii kelele ni mob sana, wacha nikacheze kwingine." But yeye amebaki pale kufightia hiyo namba.
Kufight kweli.
Though personally nilikuwa namuona nikaa atakuwa leader.
Actually nakwambia noise yenye iko pale ni noma sana. Hata na usipochunga inaweza kumaliza.
Kabisa.
Ukiangalia maplayer wazuri sana pale mazao wamekuja, angalia Pogba venye alicrucifyiwa.
Pogba alikuwa crucified mbaya sana.
Hey. Yeah, bana.
Na pia mi nalia pia tena na hawa maplayer, unaona hawa maplayer wetu wenye wametoka, ile kelele ni mob hadi tulikuwa tushawajaji.
Hey, mob.
Juu mi Højlund, personally Højlund, kama si Rooney, Rooney ndiye aliniconvince Højlund ni player mzuri.
Mob bana.
But jo Højlund ilibaki jo pale, huyu jamaa hawezi funga. Ona jo Napoli kitu kijana anafanya.
Actually ni hiyo hiyo pressure ndio ilifanya huyu boys confidence ikapotea.
Kweli kabisa.
Unaona? Højlund ni player mzuri. Lakini sasa angalia ile pressure yenye ilikuwa pale.
Kweli kweli.
Ilifanya yani ilifika mahali Højlund hata control haezi. Unaona?
Kweli kweli kabisa.
So mafans pia wako impatient. So ikabidi tu jamaa enda tafuta tu kwingine penye.
Wacha nikatafute tu kwingine.
Angalia Napoli iko pale, Napoli hakuna pressure, hakuna mwenye anamuongelea hata.
Kuna pressure, kuna pressure, kuna pressure pale, nakubali, inakubali.
Inakubali.
So alipiga bao, sio?
Alipiga bao pia. Alipiga bao ya ushindi.
Manchester United, acha tuseme hiyo club ni too big. I think ile pale pia ukienda pale kuwa ready kukubali hiyo pressure.
Bigi sana. Kabisa.
Kuwa ready kukubali hiyo pressure cause hakuna venye club itakuwa kubwa na iperform na expect watu wanyamaze.
Yes. Kweli kabisa.
Sponsorship yake pia ni big.
Kweli.
Adidas, sponsorship moja big sa? Au sio?
Bigi sana. Kabisa.
Hapo sawa.
Safi sana man.
Sesko pia ananifurahisha, anafanya mambo.
Kama kawaida ule ni top striker. Beast pale mbele. So ni kumwombea tu na kuhope attackers wa Manchester United watamcreatea chances.
Kweli kabisa. Bao ni ngapi sahi?
Bao sasa kuna mbili.
Tatu ama mbili?
Mbili. Kuna mbili.
Alipiga last week but one na akapiga na hii weekend imepita, au sio?
Na hii back to back. Gyökeres ndio kuna tatu.
Gyökeres ndio tatu, kweli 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 kabisa.
Gyökeres kuna tatu. Na kumbuka Gyökeres amecheza more minutes kushinda Sesko.
Kushinda Sesko. Sesko sasa si ndio game ya Brentford ilikuwa ya kwanza hii kuanza. Alafu sasa hii ya pili ya Sunderland, sio?
Ya pili. Bado kuna kijana anaumia pale na I feel ni unfair sana bana.
Mgani huo?
Kuna kijana anaitwa Zirkzee bana.
Zirkzee anaumia, Zirkzee anaumia. Ai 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 ai, Zirkzee anaumia.
Anaumia yule kijana mzuri sana ule boy.
Zirkzee naona jo ataitisha loan. Ule January ikifika ikiendelea hivi ataitisha loan.
Sijui kwa nini managers wa Manchester United wanatend ku hawapatii wazee chances vizuri. Sijui ni kwa nini kitu.
Wanashindwa kubalance.
Ni kwa nini hata rotation juu tuangalie mfano mzuri tu na Ten Hag, Onana na Bayindir. You know season yenye Bayindir alinunuliwa, Bayindir alicheza game mbili peke yake.
Peke yake.
Licha ya Onana kupiga mablanda hiyo season, nakumbuka Onana alitoa Manchester Champions League single handedly ya mablanda zake.
Kabisa, kabisa, kabisa. Akapeleka Europa League baada aka make the same same blunder.
Bado mablanda tu.
Na kitu pia ilikuwa nakasirisha sana, kuna Carabao, kuna FA.
Yes. Yes.
Sasa Europa na Premier League.
Kabisa.
Na Onana anashika zote.
Zote, yani zote.
Onana anashika zote.
Jamaa alishika ni karibu mbili.
Carabao mbili.
So sad bana.
Ten Hag. Ten Hag ule Bayern nimeona wanasema Bayer Leverkusen.
Leverkusen
Wanasema huo ndo the worst coach kwa history yao. Mimi nasema pia yeye ndio the worst coach kwa history ya Manchester United.
Ya Manchester United.
Tukiendelea.
Hakutufanyia justice but ni sawa.
Kweli kabisa.
Tukiendelea tutapata results za Premier League venye zimekuwa, si ndio?
Tuwapatie results kweli kabisa.
Angalia game ya kwanza, Bournemouth alipiga Fulham 3-1. Tottenham akampiga Leeds 2-1 akiwa away, ndio.
Wakiwa away.
Mwana Arsenal akiwa Emirates akapiga West Ham 2-0. Manchester United akiwa nyumbani pia akapiga Sunderland 2-0. Chelsea akiwa nyumbani akampiga Liverpool 2-1. Aston Villa akampiga Burnley 2-1 akiwa nyumbani. Everton amevunja Winning streak ya wase.
Everton Wamevunja rekodi. Winning streak ya Crystal Palace. Crystal Palace wako the only unbeaten team.
Kabisa. Yes.
Na Grealish. Yenyewe kweli.
Actually tulimuongelea hapo venye ako na form fiti.
Tulimwongelea. Na unajua Grealish, Everton venye walianza vibaya, Grealish venye aliingia tu hivi.
Yes.
Game yake ya kwanza Grealish najua hajachapwa akiwa na Everton.
Hajachapa akiwa na Everton.
Na hiyo game bado alifunga.
Alifunga mwisho mwisho.
Mwisho mwisho.
Actually hiyo game ilinikumbusha unacheki Crystal Palace akipiga Liverpool.
Winning goal.
Pia yeye alifunga mwisho mwisho tu. Stoppage time venye tu amefanyiwa hiyo wiki ni Sunday. Unaona? So Everton manze, kongole kwenu
Kongole, kongole Moyes unafanya kazi.
sana sana.
Moyes unafanya kazi.
Yes.
Hapo naye naona Moyes imekubali.
Kabisa. Tukiendelea, Newcastle ikapiga Nottingham Forest 2-0 akiwa nyumbani. Nottingham Forest ndio wengine bana.
Kocha hajapata win.
Post Ange Postecoglou ametoa nani?
Ndio hiyo sasa.
Huyu jamaa sasa ni 6 games 0 wins.
6 games
Postecoglou hajapata win kabisa in 6 games.
hajapata win from 6 games.
5 losses, 1 draw.
Kweli kabisa.
Poor decision by Marinakis. Na blame sana huyu jamaa na Eduardo.
Kweli kabisa.
Eduardo, actually nadhani Eduardo pia amechangia kwa hii kitu.
Alichangia. Kweli kweli.
Juu feel Eduardo hakuwa anaelewana na anaitwa nani? Nuno Santos.
Na Nuno Santo.
Ndio pia ile vita ikaenda ikaenda mpaka ikaenda ikafikia Marinakis pale.
Au semaga mwenye nguvu mpishe.
Mwenye nguvu mpishi. But wata regret kwa hii decision.
Ah, hiyo ata regret. Hiyo ata regret.
Hii wata regret.
Kweli kabisa ata regret.
Unaona? Poor decision kwa board. Actually hao ndio wata fans.
Na wana regret.
Mafans wa Nottingham Forest wanafaa blame hawa say wote.
Kabisa.
Unaona?
Kabisa.
Yeah, juu hii ni unacceptable.
Ilikuwa very poor decision.
Yes.
Na au sema ukimake decision mbaya itakukula, na ndio inawakula sahi kabisa.
Takukosa. Kabisa kabisa. Safi, tukiendelea, Wolves alikaba koo pale vile na Brighton wakatoka 1-1. Actually alipata point moja. Then tukimalizia Brentford akiwa na Man City pale, Man City alimpiga 1-0 akiwa away.
Akiwa we a goal courtesy of Haaland na wakashikilia hiyo bao.
Haaland akashikilia hapo hivi.
Kweli kabisa.
So tukiangalia table inakaaje maze? Mwana Arsenal ashapanda
Mwana Arsenal ashapanda
top of the table pale.
na Arsenal tumekuwa tukiongelea sana na venye washashikilia hiyo top.
Wameshikilia hapo, mi sioni wakitoka hapo very soon.
Hata mimi sioni. Alafu najua ndio December iko just around the corner.
Round the corner, yes.
Au semaga ikiingia December na uko pale huwa udu.
Kiingia tu hivi. Na pia nakumbuka, I think nakumbuka kuna like 2 seasons Arsenal walitop hapo December, alafu ma injuries zikawafanya
Injuries alafu pia lack of
depth
depth na pia goal scorer amekubalika kabisa. Hiyo alikuwa na hata sana, na sasa hii wako na depth, wako na goal scorer.
kabisa kabisa. Depth iko. Goal scorer, kumbuka wasee wanasema wanajaribu kusema ati ni flop. Huyu jamaa si flop.
Hata kidogo.
Huyu jamaa kumbuka ndio hata kama ashachezea Premier League before, but huyu jamaa bado hajajel na maplayers wake.
Bado hajaingia. Bado hajaingia, bado hajaingia. Na already ako na bao 3 already.
Akona bao 3. So unaweza pata inaweza fika tu hiyo January hivi na jamaa ndio form imeingia.
Anza kufunga na ikuwe ni hivyo hadi mwisho. Hapo sawa.
So Arsenal round hii noma sana.
Around hii tumekubali. Mtatutesa.
Wana lead pale vile na 16 points. Liverpool namba 2 akiwa na 15. Tottenham namba 3 akiwa na 14. Yeah, Tottenham wamejikaza pia kiasi.
Wamejikaza sana sana.
Bournemouth pia wako pale namba 4 wakiwa na 14 points. Tano bora mwana Man City anafunga akiwa na 13 points pale.
Hiyo table imeanza kushape.
Imeanza kushape kabisa.
Imeanza kushape hapo tu kidogo, najua mwenye atakuja ingia hapo katikati, Chelsea hatakosa hapo. Manchester United bado wasiwasi kidogo.
Lazima round hii watakuwa.
Lakini wasiwasi kidogo.
Round hii watakuwa.
Ndio, oh, na wako na point ngapi sasa hii
Manchester wako namba 10, points 10 pia.
namba 10, so ameshindwa na 6 points.
6 points. Namba 1 ameshinda na 6. Hizo ni game mbili.
Lakini najua next game jua ako na nani? Na ako away.
Ako na Liverpool.
Hapo sina natoa kibaki tena.
Lakini hiyo game niko na confidence na hiyo game. Juu Liverpool hawachezi venye si ile Liverpool la season.
Kweli kweli kabisa.
Ama niseme si ile Liverpool ya Klopp.
Kweli kabisa.
Unachiki Liverpool imekuwa na press. Sasa Liverpool hawako. Hata Van Dijk mwenyewe alisema this season itakuwa tofauti.
Kweli kabisa.
Unaona? Na ndo tayari tumeona.
Tumeona.
Salah pia, unajua Salah pia ako in shock saa hizi. Juu bado anajaribu kufigure out venye ataingiana na new signing sawa.
Venye ataingiana na ma new signings. Na unajua pia Sama pia kuna kidogo ina morali inapotea kidogo.
Yeah, inashuka.
Kwa anajaribu kutafuta kitu bado haijakubali.
Kweli.
Kweli kweli.
Kweli kabisa. So hiyo game niko tu na good feeling tunayo. Lazima kutapatikana point hata kama ni moja.
Hapo nakubaliana.
Yes.
Nakubaliana kidogo. But hiyo game itakuwa after international break.
Kabisa.
Hiyo ndio game itakuwa na game kubwa. Super Sunday itatukaribisha Premier League, au sio?
Yeah, manze, unfortunately this weekend hakuna Premier League.
Wasa narudi makwao.
Sasa wanarudi makwao, ni inaitwaje? Hizo qualifiers za World Cup, ndio?
Qualifiers za World Cup.
Yeah, World Cup qualifiers.
Wenye washa qualify watakuwa wanapiga tu ma friendlies hapa na pale.
Kweli.
Wacha tu itakuwaje, au sio?
Kabisa kabisa.
Hapo sawa. Na pia tukingoja maplayer wetu warudi nyumbani, wale wenye wanacheza huko nje, kabla wafike nyumbani, si tuambie weekend ilikuwaje?
Manze, Yes. Ndio. Kabisa kabisa manze. Acha tumalizie na nyumbani. Ukiangalia game ya kwanza Sofapaka Kakamega Homeboyz, Kakamega Homeboyz walimpiga 1-0 Sofapaka. Ukiendelea Posta Rangers na AFC Leopards walidraw 2-2. Bandari iliweza kumzaragaza mwana Murang'a Seal 3-1.
Kwa hivyo nani ameanza vizuri?
Ameanza vizuri man.
Anaitwa aje huyo? Baraza.
Yeah, John Baraza, right? Yes.
First win.
Kabisa.
Kweli eh?
Mathare United wakapigwa pale na Kariobangi Sharks 2-1. Kenya Police, the reigning champions, waliweza kumpiga APS Bomet 1-0 pale.
Hiyo ndio game ya kwanza, sio?
Yes. Mwana Gor Mahia naona wameanza kurudirudi pale.
Ameanza kurudi rudi eh?
Piga KCB 1-0.
Gor alichapa KCB.
Kabisa Magor naona wameanza kurudirudi.
Kweli kabisa.
Walifungua vibaya but wameanza kurudi, but Austin pia niliona alikinda pena pale.
Walianza vibaya, vibaya. Hapo sawa.
But pena yenye alipatiwa pia ilikuwa dive.
Ilikuwa unfair.
Alikuwa unfair kabisa na kipa aliweza kuisave pale.
Hapo sawa.
Tukiendelea Mara Sugar aliweza kumpiga mwana Ulinzi pale, Ulinzi Stars, wanajeshi, yes.
Wanajeshi.
Pigwa 2-1. Na tukimalizia Tusker aliweza kukabana ko pale na Shabana toka 1-1.
Ngapi ngapi?
Draw safi.
Draw safi.
Yeah.
Premier League ya Kenya nakuja mzuri, unaona matimu.
Yes.
Sasa hii tumetoka ile enzi ya ukisikia Tusker unajua na wanapita na mtu.
Wanapita na mtu kabisa kabisa.
Ukisikia Ingwe wanapita na mtu.
Yes.
Ukisikia Kogalo wanapita na mtu. Sasa hii jo kuna vile zime balance, au sio?
Imebalance.
Hiyo table iko aje?
Kabisa kabisa. Kushangaza Shabana ndo ana lead table pale vile. Number 1 na 7 points. Posta Rangers namba 2 wakiwa na 7 points pia hapo hapo bado.
From last season unajua wao walicheza playoffs. Ndio waweze avoid kuenda NSL.
Cheza playoffs ndio. Kwenda relegation, yes.
Kweli kabisa.
Kweli kweli kabisa.
So wameanza vizuri.
Wameanza vizuri. Na kongole sana kwa assistant coach tulikuwa naye hapa.
Tulikuwa naye hapa na akasema hii season kuna vile wataongelesha wa player na pia kama wataweza watafanya signings hapa na pale.
Yes. Ndio.
At least wanafanya kazi.
Naona squad imekuwa fiti.
Kweli kweli.
Mwana Gor Mahia namba 3 akiwa na 6 points pale. KCB namba 4 akiwa na 6 points pia. Tano bora Kariobangi Sharks anafunga 5 akiwa na 5 points pia. Yaani namba 5 na kuna 5 points.
Number 5 na 5 points.
Kabisa. Kama vile vile tulikuwa tumesema Manchester United namba 10 na kuna 10 points pia.
Na 10 points. Inaenda fit.
Kabisa.
Hapo inaenda sawa. Wacha tungoje weekend tuone hizi international.
Itakuwa aje?
Najua usema international break. Lakini mimi siwezi ita international break sababu hamjaenda kupumzika.
Hawapumziki bado.
Bado sasa bado ndio sama.
But kuna wale wenye hawajaitwa wanapumzika.
Wenye wajetu nao ukweli wanapumzika.
Kabisa.
Lakini majority nao watakuwa wanagusa hapa na pale, up and running, sio?
Tutakuwa up and running pale. Kabisa man.
Eriko.
Yes.
Nadhani hapo iko sawa au sio?
Iko fiti.
Ama kuna kitu cha kuongeza?
Una rada iko safi. News tumepeana iko sawa.
Hapo sawa kabisa.
Si ndio? Tumemaliza fiti au sio?
Imeisha fiti.
Labda tuambie tunapiga raundi, ndio? Na wangoje waone ni wapi tunawapeleka raundi.
Hii round hii hatuambii tunaenda wapi.
Kabisa.
Hii round hii tukisema tutaharibu. So wacha tupigie lap tukikam.
Kabisa. Kabisa.
Oh, nilikuwa jao sio?
Safi sana.
Kama kawa juu ya game mtaani au sio?
Kabisa kabisa.
Hapo sawa.
Usitoke.
Usijiulize hii swali sana.
Chukua simu yako, ingia tushinde.com. Registration ni free. Tumia namba yako ya simu na password. After registration, login na the same same details.
Na tukumbuke wadau, hapa hapa tushinde.com odds ni kubwa kubwa, na pia unapata bonus on every deposit you make.
Si football peke yake, games ni kibao. Kuna Take Off, kuna Aviator na zingine mob. Hizi game zote unazipata tushinde.com.
Kumbuka kucheza ni 18 years and above. Always play responsibly.
Naitwa David Aquino, nachezanga offensive left, right na nachezanga number 10. Ball nimecheza ya nje kidogo, nimekuwa Spain, lakini sasa mimi ni free agent na nachezanga tu huku Kenya. Spain nilikuwa nimeenda timu inaitwa Real Balompédica Linense, inachezea Tercera Ref, which is Spanish level 5. Na nimekuwa pia in Gibraltar, nilikuwa na stint na Monscalpe.
My name is Moses Odhiambo Orondo. Currently, I'm 21 years old. My best position yenye nacheza ni offensive left and right. My other positions I can play like a wing back, both left and right side. Currently, I'm not playing for any team in the country here. I've played in Norway. I've been there for 4 months, but when I came back, I've been playing with Nairobi City Stars, which was playing Kenya Premier League last season, season 2025, 2024, 2025. I'll say the difference that I found is how the intensity of play the game is in Norway. Na speed ya hapa Kenya is currently different kidogo because huko utapata tactically the players are good. Yeah, they are basically good. That's one thing I nilipata huko.
Inspiration yangu ya ball ilitoka brother wangu mkubwa anaitwa Manase. Nilikuwa nacheza na yeye every day nje, so yeye ndo alinipea hiyo passion ya kucheza ball. Mbona nacheza left wing na number 10? Juu hiyo ndo nasikianga na naweza jiexpress vizuri, juu mimi ni ball carrier, niko na passing ability pia, na hiyo 10 na hiyo offensive ndo naweza showcase chenye naweza do.
Being in Norway, I didn't have a contract with the team. I got invitation to go and train with the club that if I'll be good enough, I'll be given a contract in the club. But the club was willing to offer me a period of a year maybe to train with them so that I may get better. So they were willing to accommodate me there. But when my visa got depleted there, so I couldn't go back to Norway because my visa ilisha, visa yangu ilisha kukua huko ya 4 months. So I had to come back to the country to work for my student visa because the club ilinitafutia shule, so I was to go to Norway with a student visa. But since I'm here in the country, I usually do my personal sessions with plus one. And I also train with some of the clubs in the country.
Naweza sema local player yenye na look up to ni Tyson Otieno. Napenda game yake kabisa, venye ana hold ball, venye anachukuanga watu. Na tuseme huko nje napenda sana Jadon Sancho. Huku Kenya team yenye na support KPL ni Kariobangi Sharks. Napenda sana methodology ya play yao. Na huko nje team yenye na support ni Atletico Madrid na Ajax.
When I'm having tough times, basically I usually have my friends who are always encouraging me, like the likes of Aquino, my family, they're always there to support me. Also the club in Norway, to be honest, they have been there for me since my visa got rejected. Even though I'm still in the country here, they still fund me some upkeep money to keep me pushing. They're also paying my school fees here in the country while I'm still in Daystar. So I'll say that goal yangu basically, I still want to go professional, and even though sikurudi Norway, but since I have links with the club in Norway, Ålesund Football Club, that is my main idea. I want to go back to Norway and prove myself and show them what I got, because currently I've been working on myself since I came back last year, September. Yeah, so that's my main goal. If you want to get your pairs of cleats, just go to the social media, just find Kuta Collection. It's based in town. At an affordable price, you'll get the best cleats that you want.
To the young boys out there and girls who are willing to play football as a work, juu mi naweza sema ball sahii naichukulia kama job because I've seen how my friends ball inawalipa. Naweza waambia tu they keep on pushing on their goals and dreams because it's possible. Huwezi jua who is watching you out there because nowadays agents are all over. Unaweza cheza game moja na hiyo game moja ndio iko advertise kabisa. So they just keep pushing, be patient and work hard at training and just be disciplined.
Kama kawa Friday night football.
Kabisa.
Au sio Eriko?
Safi sana.
Eriko, hizi game tumeziongelea sana.
Yes. Kabisa.
Hata hizi international break. Unajua pia watu hizi international break wanazipata wapi?
Kabisa man.
Tuambie hizi game wanaziwahi wapi?
Zote wanazipata ndani ya tushinde.com manze. Kama kawaida tushinde.com ndio mdhamini wetu, au sio?
Kweli. Kweli kabisa.
Hizi game zote ziko pale ndani, utazipata pale. Odds ziko juu, bonuses kibao, yani watafurahia sana manze.
Kabisa. Kabisa. Watafurahia na kabla ufurahie lazima uwe 18 and above.
Yes. Kabisa kabisa.
Na kuna kitu moja huwa tunapigia tunasema campaign. Tuna campaign sana.
Kabisa.
Ucheze safe hapo sawa.
Na ucheze smart. Ndio.
Ndio hiyo sasa.
Adios.
Usijiulize hii swali sana. Chukua simu yako, ingia tushinde.com. Registration ni free. Tumia namba yako ya simu na password. After registration, login na the same same details.
Na tukumbuke wadau, hapa hapa tushinde.com odds ni kubwa kubwa, na pia unapata bonus on every deposit you make.
Si football peke yake, games ni kibao, kuna Take Off, kuna Aviator na zingine mob. Hizi game zote unazipata tushinde.com.
Kumbuka kucheza ni 18 years and above. Always play responsibly.